Well, away from Wajir County, former Minister Chirau Ali Mwakwere has today been installed as the Mijikenda spokesperson. Mwakwere was installed in a ceremony witnessed by the Kaya elders, professionals and community members at the home of former politician Ronald Ngala in Vishakani village, Kilifi County. The day also coincided with the remembrance ceremony of Ngala, who was referred to as the father of Majimbo. Our coast-based reporter, Tobias Chanji, has more.
The day started with a visit and traditional ceremony at the mausoleum of the late minister and powerful politician Ronald Ngala. In tow was the late son and also former minister Noah Katana Ngala.
Uhuru wa nchi hii ya Kenya, Ngala alichangia sana.
Thereafter, ceremony to install another former minister, Chirau Ali Mwakwere, as the Mijikenda spokesperson.
I, Chirau Ali Mwakwere.
Mwakwere is also the spokesperson for the Digo community.
Ambayo nimeweza kumtayarishia.
The ceremony was led by an advocate and witnessed by Kaya elders and leaders from all the 9 sub-tribes of the Mijikenda that consists of Digo, Duruma, Giriama, Chonyi, Rabai, Kauma, Kambe, Jibana and Ribe.
Kwa leo tumezindua umoja rasmi wa kabila za Mijikenda zote 9. Ni kitu kimoja, tua moja, sauti moja, mapangilio ya maendeleo mamoja.
Wakenya pale walipo Mijikenda leo wanaanza safari ya kujitambua na kudai haki zao kwa njia za kisheria.
They reiterated the need for unity, insisting that they won't be divided and that they will follow in the footsteps of former leaders.
Wakati ni sasa. Mwanzo huu ambao tumeuanza hivi, si kwamba tutaviacha leo, vitaendelea.
Hao nimewataja walikuja, walikuwa strengthened, motivated, energized.
Gumza kwa uchungu mwingi kwa sababu mwanzo mwanamke wa Kimijikenda alikuwa ni mwanamke ambaye alijitengenezea nafasi kubwa sana katika masuala ya utawala na uongozi wa nchi hii.
The event was also attended by General Samson Mwathethe, former chief of the Defense Forces.
Hapa mimi si mgeni, na nikisimama hapa na kusema unyenyekevu wa marehemu Ngala, nitakuwa mimi niko na ujuzi kwa sababu nilikutana naye, nilimuona.
Baba zangu na walilia leo. Haya yanayofanyika leo hapa Kaloleni ni historia.
Although politics was shunned in this event, it is quite clear that the event will be a point of discussion in the few days to come. Tobias Chanji, KTN, Kilifi County.
Well, our Christmas donations a sign of good